Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na huko nyuma tumeshajifunza kuhusiana na kitu ambacho kinajulikana kama ni Python Standard Library ambayo imekuwa ikikusanya modules mbalimbali, na tuliona mfano wa module. Kwa mfano tuliweza kutumia ile ya random, tuliweza kufanya baadhi ya mifano, tukaweza kutumia functions zenye kupatikana katika module ya random. Sasa leo katika video hii nitakwenda kufahamisha module nyingine na kuona jinsi gani ambavyo inafanya kazi na vile vile function ambazo imekusanya tutaweza kuziona. So module yenyewe ni math module, ni module ambayo maarufu sana, inafahamika kwa ukubwa wake. So hii math module katika Python Standard Library inakusanya functions tofauti tofauti nayo ambazo huwa zinatumika katika kuperform operations mbalimbali za mahesabu. Kama ilivyo jina lake math, mathematics, basi inakuwa ina functions tofauti tofauti zenye kuperform mathematical operation. Baadaye nitaweza kukuonyesha list ya functions zilizomo kwenye math module. Nitaweza kukuonyesha kuna functions zisizopungua 10 utaweza kuziona. Na function hizo mara nyingi hupokea value moja ama zaidi ya moja. Na hiyo value tunaiongelea hapa ni hizo argument ambazo tunazifahamu tunazopitisha katika function zetu tunapoziita. So hizo argument zinatumika kuweza kufanyiwa operation fulani kulingana na hiyo function na ile return result ambayo unahitaji. Kwa mfano kama unahitaji kuweza kupata square root ya nambari fulani, kuna function yake maalum. Una uwezo wa kuiita hiyo function ukapitisha argument yako, ile value yako ambayo unahitaji ilete result ya square root yake, na ukaweza kupatiwa square root ya hiyo argument uliyopitisha. So acha tuweze kuona mfano mmoja wa function ambayo inapatikana katika hii module ya math. So acha tuweze kutengeneza faili hapa. Faili hii wacha tutumie function ya square root ambayo nimeiongelea. Ipo function hiyo katika module ya math ambayo inakuwezesha wewe kupata square root ya namba fulani ambayo utaingiza. So acha niandike hapa jina la faili yangu, tuite square_root.py. Okay, click enter. Okay, so program hii ni simple tu. User atakuwa na uwezo wa kuingiza namba ambayo anahitaji kuweza kujua square root ya hiyo namba, na sisi tutaweza kutengeneza hiyo programu yetu hapa ambayo itatumia function inayopatikana katika module ya math, na hiyo function inaitwa kama ni sqrt ama square root. Tutapitisha hiyo argument ni namba ambayo user kaingiza, na baadaye ita return hiyo square root ya hiyo nambari ambayo tumepitisha as an argument. So acha tuweze kuanza kwa kuimport. Kumbuka unapohitaji kutumia module yoyote ambayo ipo katika standard library ya Python, basi ni muhimu kuanza na kuimport. Statement yako ya import itakaa juu kabisa, na utaandika ile module ambayo unahitaji kwenda kuitumia humu ndani. Kama mimi hapa tayari, na wacha niweze kudefine function yangu ya main, simple tu. Then ndani ya function yangu ya main kutakuwa na a statement. Mfano kutakuwa na hii ya kuweza kuchukua namba kutoka kwa user ambaye anahitaji kuweza kuconvert kupata square root yake, so float. Na mara nyingi hizi function nyingi zinazopatikana katika hii module ya math zimekuwa zikitumia ama ziki return float. Input tamwambia hapa enter ni number, simple. Then wacha tuweze ku get hiyo square root, tutengeneze variable yetu ya square root. So tutengeneze square_root, just in variable name ambayo itakuwa ni sawasawa. Then hapa tuite hiyo function yetu ya square root ambayo inapatikana katika module ya math. Na kumbuka tunapohitaji kuita function fulani tunaanza na jina la ile module yake math, tunaweka dot yetu hapa, then inafata hiyo jina ya function. So jina ya function ambayo tutaitumia katika mfano huu ni square root. Tutapitisha argument yetu ambayo ni number, ambayo hii ni hii value ambayo itaingia itahifadhiwa katika variable hii ya number, tutaipitisha hapa as an argument. Kwa hiyo ikienda kule itaweza kukonvertiwa, na hapo acha tu print hiyo square root ambayo itapatikana kutokana na hiyo argument tuliyopitisha. So the square So the square root of, tuweke comma hapa nje, then tuweke number ipate ku display number, then comma is, tuweke variable yetu ya square root hapa. Okay, itakwenda ku display. So baada ya hapo tumemaliza, tuite function yetu ya main na tayari. Na hapa tukiweza kurun hii programu yetu, terminal, new terminal, change directory, cd functions folder yetu, click enter, then pi square root, click enter, enter a number. Okay, ataingiza nambari mfano 5, click enter. The square root of 5.0 is 2.2. Hiyo unaona float point tumepata hapo. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia zile njia tulizojifunza awali kabisa za kuweza kupunguza milango ya decimal, ukaweza kuweka hapa, pengine ikatoka nambari hizi tu za mwanzo 2.23. Nadhani tumeshafundishana jinsi ya kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza tu mwenyewe tena hapo kuendelea na hizo logic zako nyingine. Tayari square root hii function imeshakupatia square root ya hiyo argument uliyoipitisha. Very simple, just wa kutumia tu module ya math na kutumia function ya square root, tayari tuna uwezo wa kupata square root ya namba fulani bila ya kuanza kuandika sisi wenyewe kodi zetu mwanzo mwisho, kuanza kutengeneza ile logic ya kupata hiyo square root. Imeshaturahisishia hii module ya math ambayo tunatumia function hii ya square root. So ni very simple, unaweza ukajaribu huko na wewe. Huu ni mfano mojawapo tu wa function ambao zinapatikana katika module ya math. So kuna function nyingi tu na kila moja ina matumizi yake. So nadhani tuishie hapa leo. Umeweza kuona hapa, wacha nikuoneshe tena. Taran hapa, enter a number, tutaingiza let's say 10, click enter. So square root of 10 is 3.16222. Umeona inatoa float point kubwa sana kama hii, but unaweza kuipunguza kama nilivyotangulia kusema. So tuishie hapa, jaribu nawe kutumia module hii ya math, jaribu kutumia function hii ya square root uone the way ambavyo inafanya kazi. Na katika video inayofuata, tutakapoanza tu video hiyo, nitakuja kuonesha listi ya hizo function tofauti tofauti zinazopatikana katika module ya math. Kisha tutaenda kuendelea na kuangalia values ambazo hii module ya math imekusanya, pia ina value ambayo inahifadhi. So asante sana, tukutane katika video ijayo.